Wachezaji 16 wa timu ya Polisi Tanzania wamepata ajali baada ya gari lao kuacha njia wakitokea mazoezini hii leo asubuhi katika eneo la kiwanda cha sukari cha TPC nje kidogo ya manispaa ya Moshi mkoani Kilimanjaro. Gari hilo lililokuwa likiendeshwa na dereva Vincent Ngonyani liligonga mti pembezoni mwa barabara na kusababisha wachezaji karibu wote kupata majeraha. Kamanda polisi mkoani Kilimanjaro Simon Maigwa amesema mchezaji mmoja Gerald Mathias Mdamu amevunjika miguu yote miwili.
Leo majira ya saa 5 asubuhi barabara ya TPC Moshi vijijini, wachezaji wa timu yetu ya polisi waliokuwa wanatoka mazoezini walipata ajali, gari kuacha njia na kugonga mti na kusababisha majeruhi. Katika gari hiyo ilikuwa imebeba wachezaji 32 pamoja, hii ni wachezaji pamoja na makocha na madaktari. Ilipogonga mti ilisababisha uharibifu wa hiyo gari, lakini pia kuna mmoja ambaye anaitwa Gerard Adam, huyu amevunjika miguu yote miwili, lakini na dereva naye pia amevunjika mbavu. Chanzo cha hiyo ajali tunaendelea kukichunguza kwa sababu ajali hiyo imetokea eneo jeupe, kaenda kagonga mti. Kwa hiyo tunaendelea kuchunguza, tutatoa taarifa maviko huko eneo la tukio, kaendelea kufuatilia chanzo cha hiyo ajali. Tunachunguza chanzo kilichosababisha hii ajali ikatokea, kwa sababu kilichotokea ni kwamba gari ilihama akaenda akagonga mti, na inaonekana huyu Gerard Adamu alikuwa karibu na kwenye upande ule ambapo imegongea, ndio maana miguu yake miwili imevunjika, lakini tayari ameshapelekwa kwenye chumba cha upasuaji na huduma zinaendelea vizuri, na tayari ameshamwongezea damu, anaendelea vizuri.
Kwa upande wa msemaji wa timu ya Polisi Tanzania Hamisi Juma amesema uongozi wa Polisi Tanzania utakutana kutafakari hatua zaidi za kuchukua.
Asubuhi tulikuwa kutoka mazoezini timu yetu ya Polisi Tanzania tukiendelea na kujiandaa na mchezo wetu dhidi ya Kagera Sugar ambao tutacheza tarehe 14, lakini kwa bahati mbaya tukirejea tukaweza kupata ajali kwa gari letu ilipoacha njia na kwenda kugonga mti na kusababisha majeraha kwa wachezaji wetu takriban 16, dereva akiwepo wa 17 na kiongozi mmoja ambaye ni kocha wa 18. Kwa tumeumizwa kwenye hilo kwa sababu tunaona kabisa kwamba uwezekano wa mchezo wetu dhidi ya Kagera Sugar kwenda kucheza tarehe 14 haiwezekani tena. Tutakaa na uongozi kuweza kuona namna gani ya kufanya kuiandikia bodi ya ligi kuweza kuona kama inaweza kusogeza mchezo wetu mbele, kwa sababu idadi kubwa ukiangalia wachezaji wetu 17, 16 waliopata ajali, wengi wameumia ambao ni key players ambao wanaanza kila siku katika kikosi chetu. Kwa kwenye hili sisi tumeumizwa sana kwa sababu tulikuwa na mategemeo kwenda kumaliza msimu huu kwa kupata matokeo katika mechi hizi mbili zilizobaki, lakini yote kwa yote imeshindikana kwa sasa baada ya kupata ajali siku ya leo, ambako mchezaji wetu kama Gerald Mathias Mdamu hali yake kiukweli haiko vizuri sana, amevunjika miguu yote miwili. Kwa huyo kabisa kwa msimu huu hata ikitokea vyovyote vile hawezi kuwa tena katika kikosi chetu kwa msimu huu, atahitaji kukaa muda mrefu mpaka kuweza kurudia tena katika kiwango chake kile cha kawaida. Lakini wako wengine ambao wameumia mbavu, wako walioumia magoti, wako walioumia taya na kadhalika. Kwa tuna injury ya watu wengi, 16 katika kikosi cha kwanza ni watu wengi sana ambao
Kwa niaba ya uongozi wa Azam Media Limited tunatoa salamu za pole kwa uongozi wa timu ya Polisi Tanzania pamoja na kwa mchezaji mmoja mmoja ambaye amepata majeraha kwenye ajali hiyo.